Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa ya mafanikio kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 28 wa 5 2023 hadi tarehe 21 mwezi wa 6 2023. Kupitia misako na doria mbalimbali limefanikiwa kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Jumla ya watuhumiwa 19 wanashikiliwa katika vituo vya polisi na wengine kati yao wakiwa nje kwa dhamana kwa kuhusika na makosa mbalimbali. Kesi mbalimbali ziliweza kufanikiwa mahakamani kama ifuatavyo. Kesi moja ya mauaji, mtuhumiwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi moja ya kujaribu kubaka alihukumiwa mtuhumiwa kifungo cha miaka 20 jela na nyingine mbili za kubaka zilihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila moja. Pia kesi moja ya kumpa mimba mwanafunzi mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na kesi moja ya kutorosha mwanafunzi mtuhumiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi zingine zilizopata mafanikio ni pamoja na kujeruhi ambayo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, kujifanya mtumishi wa serikali miaka 2 jela, kuvunja nyumba usiku na kuiba miaka 5 jela na wizi wa gari alihukumiwa miaka 3 jela. Tumeweza kukamata silaha moja aina ya Chinese pistol yenye namba 07114823 ikiwa na risasi 5, pikipiki 4, baiskeli 2, mafuta aina ya diesel lita 60, petroli lita 20, dawa za kulevya aina ya bangi kilo 60 na gramu 540, mirungi bunda 58, heroin kete 166 tulizikamatia Kahama, televisheni 2, godoro moja, sabufa moja, CPU moja. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumekuwa makini katika suala zima la ukamataji na upelelezi wenye weledi na hivyo kufanikisha hizo kesi. Pia tunazishukuru na kuzipongeza idara za mahakama na mwanasheria wa serikali kwa kuhakikisha adhabu kali zinatolewa kwa wale wote wanaopatikana na hatia kwa vitendo mbalimbali vya kihalifu. Napenda kuwashukuru wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano mzuri na jeshi la polisi, na pia tunaomba waendelee kutoa ushirikiano zaidi ili kudumisha amani na usalama uliopo ndani ya mkoa wa Shinyanga.